Naomba leo tutakwenda kuzungumza, tafundisha kidogo alafu tutaingia kwenye maombi. Tafundisha japo kwa uchache, alafu tutaingia kwenye maombi. Wiki Jumapili iliyopita na wiki iliyopita huko tuliongea hapa kuhusu habari ya ulimwengu wa roho katika ndoto, tukaambiana vizuri na baada ya hapo tukaingia kwenye maombi. Leo nataka nizungumze kitu ambacho kitatusaidia wote. Kwa hiyo unisikilize vizuri, unisikilize kwa umakini sana. Leo nataka nizungumze kuhusu habari inaitwa ulimwengu wa roho unavyotokea mwilini au duniani. Yaani ulimwengu wa roho ambao unausikia unatokeaje katika mwili au duniani unakujaje? Ulimwengu wa roho unavyotokea mwilini. Bwana asifiwe sana. Ninaomba kwanza tuanze na kusoma kitabu kile cha Waefeso 6. Naomba unisomee mstari ule wa 12. Kama unaandika andika Waefeso 6, tusome mstari ule wa 12. Mtu mmoja nisomee. Yes.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ndiyo.
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Rudia tena. Tumsikilize vizuri huyu anaposoma ili tuweze kuelewa hapo. Kuna kitu nataka niongee kuhusu ulimwengu wa roho. Yes.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Paulo anaandikia kanisa la Efeso, anawaambia hivi, kushindana kwao au watu wa Mungu mnapoingia katika ushindani au katika vita, anasema kuna ulimwengu wa damu na nyama, alafu kuna ulimwengu wa roho. Anasema sisi ambao tunamjua Mungu, sisi ambao tumeokoka, tunashindana katika ulimwengu ule wa roho. Lakini watu ambao hawamjui Mungu wengi wao wanashindana katika ulimwengu wa damu na nyama. Tukisema ulimwengu wa roho maana yake ni nini? Ni yale yasiyoonekana. Kwa mfano sasa hivi hapa akatokea mtu ambaye labda anakusema vibaya au labda ana mpango wa kukuangamiza, anafanya ukiwa wewe hujui. Huyo mtu sasa ile anafanya, hapo ndo yuko rohoni. Au wakati mwingine labda mimi niko hapa mbele, labda nakuwazia yaliyo mema, kwamba labda Mungu akimbariki labda kwenye 1 2 3 4, labda huyu kijana hapa nitamuinua. Tayari mimi niko rohoni kwa sababu huyu hajui. Naelewa vizuri eh? Yaani panapotokea aina yoyote ya uadui katika maisha, alafu wewe hujui na mtu kabisa anapanga, ujue kabisa huyo mtu hasa ile yuko rohoni. Ulimwengu wa roho hauwezi kuushika kwa mwili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, nyinyi mkishindana, shindanieni mambo ambayo yako rohoni, mambo ya siri. Hawa ambao wamekaa kabisa wanaweka mipango ya kukuondoa, hao ndio ushindane nao, uwadhibiti kabla hawajaja mwilini. Bwana asifiwe sana. Sasa haya ya rohoni utayajuaje? Ndio yale ambayo nilifundisha wiki iliyopita kwamba ulimwengu wa roho utauona kwa ndoto. Utayaona mambo ambayo yanaendelea katika nchi yako hii ya Tanzania kwa ndoto. Utayaona mambo ambayo yanaendelea juu yako wewe au unafanyiwa wewe ukiwa hujui. Saa ile umelala ndio unaanza kuonyeshwa kwamba kuna 1, 2, 3 inatokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani katika vitu ambavyo inafaa sana uwe makini navyo ni katika kujua nini kinachoendelea. Wanaokuzunguka, wanaokuzingira wanakuwazia nini? Je, wanakuwazia mema au wanakuwazia mabaya? Na kama je wanakuwazia mabaya, wewe unachukua hatua gani? Sasa huwezi ukachukua hatua kama hujaona kuna nini. Bwana asifiwe. Sasa huu ulimwengu wa roho sasa umeshalala usiku, alafu ukaonyeshwa katika mwili, sasa unatokeaje? Au labda okay, Mungu umeona kabisa Mungu amekwambia labda nitakubariki, labda nitakuinua. Katika Vinatokea. Mungu ameniahidi akaniambia, mtumishi Steven Jacob, nataka nikuinue katika mwili. Hii vitu vinatokeaje? Hii vitu vinatokea katika mwili kabisa. Utaona kuna wakati unakujia. Utaona wakati unakuja. Hebu nisomee kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 3, nisomee mstari wa kwanza mpaka wa 8. Taratibu tu vizuri. Tusikilize hapa. Tusome
3.
Mhubiri sura ya 3, anza mstari wa kwanza twende mpaka mstari wa 8, alafu taruka utaenda mstari wa 17.
Kwa kila jambo kuna majira yake
Anasema kwa kila jambo kunaye majira yake, ndio,
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Anasema hivi, mambo yote ambayo unayajua huku duniani yapo kwenye wakati. Kwa hiyo ili kujua kama Mungu ana mpango wa kubariki au ana jambo la kubariki, kinachokujia ni wakati. Soma.
Wakati wa kuzaliwa
Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, wakati wa kupanda,
na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa,
wakati wa kung'oa yaliyopandwa, ndio.
wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga.
Ndio.
4. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza,
Ndio. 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 Mumsikilize.
wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia.
Ndio. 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 Ruka nenda mstari wa 17 hapo chini yake, 17.
Nikasema moyoni mwangu,
Nikasema moyoni mwangu,
Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki,
Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki. Hawa wasio haki ndio wale ambao hawataki kupiga hatua, hawataki kufanikiwe. Anasema hivi, Mungu atawahukumu walio haki na wasio haki. Wenye haki ndio mimi na wewe ambaye tuko mahali hapa tutamwita Mungu ili Mungu atuinue. Sisi ni wenye haki. Kwa hiyo Bwana ataachilia hukumu. Hiyo hukumu anaiachiliaje? Msikilize.
kwa kuwa kuna wakati uko kwa kila kusudi na kwa kila kazi.
Kuna wakati kwa kila kusudi na kila kazi. Hebu tuifanye iwe rahisi. Tufanye iwe rahisi. Mungu akitaka akubariki na ukalala usiku na ukaonyeshwa, ambacho kitakujia ni wakati. Wakati utakuja kwako. Wakati wa baraka utakuja. Ibilisi pia akitaka kushambulie, cha kwanza ambacho utaona kuna wakati utakuja. Huo wakati unakujaje? Maana wakati wa Mungu sio saa kama hivi kwamba sasa hivi ni saa 11:30 wakati wa kubarikiwa. Mungu hatembeagi hivyo. Au Mungu ameniambia mwezi wa 6, Mungu hatembeagi hivyo. Au baada ya miaka 5. Wakati wa Mungu hausomeki katika mwili. Wakati wa Mungu unautambua kwa dalili, kwa alama. Utaanza kuziona alama zinaanza kutokea, au viashiria. Utaanza kuona viashiria vinatokea. Bwana asifiwe sana. Okay. Tuifanye iwe rahisi zaidi. Utaona kuna uwepo unakujia. Narudia tena. Kujua wakati wa Mungu kwenye maisha yako, utaona kuna uwepo unakujia, umetokea kwako. Kujua wakati wa shetani kukuangamiza wewe, utauona uwepo wa shetani umetokea. Huo uwepo ukoje? Kuna uwepo wa watu. Mfano hivi tunaongea hapa, tuko hapa kanisani. Hapa kanisani kuna uwepo wa watu, kuna uwepo wa mchungaji hapa, kuna uwepo wa mtumishi yuko hapa mbele, kuna uwepo wa huyu mtu wa kamera, yani kuna uwepo wa watu. Sasa kama Mungu ana mpango kuninua, cha kwanza nitaanza kuwaona watu ambao kwangu ni baraka wanatokea. Hujui wanatokea wapi? Mnaelewa? Mnisikilize. Watu wengi hapa mnaomba Mungu abariki, alafu Mungu analeta wakati nyinyi hamjui, anakuletea watu. Sometimes pia sio watu, yanakuja baadhi ya mambo. Nasema hivi, kuna wakati kwa kila kazi na kila kusudi. Kuna mambo yanatokea, makusudi yanatokea kwako. Ukiyaona hayo, unajua aha, sasa huu ndio wakati wa kubarikiwa. Umeona wapi? Dalili. Bwana asifiwe sana. Ili ujue shetani sasa anakuvamia, Kwenye mwili yanakuja, utaanza kuwaona watu wabaya, watu wabaya wanakutokea, wanakuja kwako. Mtu ambaye hajawahi hata kuwa rafiki yako, hujawahi hata kuwa na ukaribu naye, huyu mtu ni chawi mmoja matata, ghafla tu anaanza kujenga urafiki. Usitekelee, usitekelee, huyu amekuja kukuondoa. Unaelewa eh? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yaani kuna aina za watu utaona wanaanza kukujia, alafu wanatengeneza urafiki na wewe. Ujue huyu mtu ukimwona, ujue kabisa huu ndio wakati wangu wa kuangamizwa. Huu ndio wakati wangu wa kupigwa. Maana haiwezekani mimi sio mtu wa sampuli hizi. Mimi sio mtu wa watu wa aina hii. Hii aina hii imetokea wapi? Ujue ni wakati wa shetani kuja kukupiga. Sasa hapo unatakiwa ufanyaje? Ujipange sasa. Umuulize Mungu ufanye nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hebu tujifunze, tumwangalie mtu mmoja kwenye Biblia. Hebu tufungua Wafalme wa Kwanza 18, soma mstari wa 40 mpaka 41. Tumwangalie Elia. Elia alipokwenda katika ile nchi ya Israeli, alafu akafunga mvua kwa muda wa miaka 3.5. Alafu baadaye anaifungua. Anafunguaje? Hebu soma.
18:40.
Ya ndio
Eliya akawaambia,
Elia akawaambia, msikilizeni.
wakamateni hao manabii wa Baali,
Ndio.
asiokoke hata mmoja.
Ndio.
Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko.
Ndio. Ndio. Elia akachukua manabii wote wa Baali.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Ndio. Unasikia hapo eh?
Basi Ahabu
Ngoja kwanza hapo hapo, tuishie tu hapo hapo. Haleluya. Elia amefunga mvua miaka 3.5. Mfalme wa Israeli anaitwa Ahabu akampa jina Elia, we mtaabishaji wa nchi. Sasa huyu Ahabu akaagiza Elia aje, akamwambia hivi, sasa nyinyi mna Mungu wenu na sisi tuna Mungu wetu, na mimi na Mungu wangu. Sasa mimi na nyie tuongee na kila mmoja aongee na Mungu wake, mvua ije ili njaa iondoke. Akamwambia hivi, basi nyinyi iteni miungu yenu ya Baali iachilie mvua. Wakashindwa. Walivyoshindwa ndio Elia anakwenda kuwaua. Yaani ile anawaua tu, anawaambiaje? Mwambie Ahabu ateremke, maana naisikia sauti ya nini? Ya mvua. Hiyo sauti amesikia wapi? Manabii Baali wamekufa. Yaani ambao walifanya mvua Israeli isiwepo ni manabii Baali. Yaani wachawi walikuwa pale. Kwa hiyo Mungu akamwambia Elia, funga mvua hapa. Sasa Elia kaona nini? Kaona dalili. Dalili ipi? Kaona mtu amekufa. Kaona wachawi wamekufa. Haleluya. Okay. Isaya anasema, Isaya 6 anasema hivi, baada ya kufa kwake mfalme Uzia nalimuona Bwana. Hebu soma Isaya 6 mstari wa kwanza. Harakishe. Isaya 6 mstari wa kwanza. Hebu tusoma.
katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
Katika mwaka ule, sikiliza hapa, mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, mfalme wa Israeli, anadedi, amekufa. Soma.
nalimuona Bwana
Na alimuona Bwana. Anafanya nini?
ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana.
Ndio. Hapo hapo. Muone, huyu ni Isaya. Mtu anakufa, anasema hivi, sasa hapa namuona Bwana. Kwa nini? Ishara ambayo ameiona ni mtu yule ambaye alikuwa anazuia watu wasifanikiwe, amekufa. Bwana asifiwe sana. Mwaka 2016 wakati naanza huduma hapa, alikuwa Magufuli. Kitu ambacho Bwana akaniambia, hebu nyamaza. Kwa sababu amekuja mtu ambaye kukuondoa kwake ni rahisi. Keep quiet. Usitoke popote. Usitoke mtandaoni wala usitoke popote. Maana yuko Uzia. Ona, Uzia ameondoka. Kuna watu tunamuona Bwana sasa. Tunaona kazi ya Mungu ikisonga mbele. Kuna maneno ambayo mimi leo hii ninayazungumza kule YouTube. Piga mahesabu, angekuwa Magufuli, ingekuwaje? Ingekuwaje?
Tena na address issue za taasisi ya urais kabisa. Na Mama Samia amekaa tu tuli, ametulia, anasikiliza. Lakini pigia tu hesabu, angekuwepo yule Uzia, ingekuwaje? Kama tu tumesikia, ila pia hatuna uhakika. Lissu akapigwa risasi 16 mwilini na kama nchi, wakina Lema wakakimbia hii nchi, wakina Mbowe wakakimbia hii nchi, kwa sababu tu walikuwa wanazungumza. Kwa nini? Uzia alikuwepo. Uzia ameondoka, Lema karudi, Lissu karudi, kampeni zinafanyika. Kwa nini? Wakati yuko Uzia watu walikuwa hawamuoni Mungu katika siasa. Ameondoka, wanamuona. Kuna watu kwenye maisha yako wakiondoka tu ndio unafanikiwa. Kuna marafiki kwenye maisha yako wakikuachia tu ndio unafanikiwa. Kuna mazingira ukiacha tu ndio unafanikiwa. Kuna mazingira kama hautoyaacha utaboi. Kuna watu kama hautowaacha, haijalishi ni ndugu yako, ni baba, yaani haijalishi. Yamkini tu huyu mtu ni Uzia, kama hutomwacha uende popote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumuona Mungu kuna uwepo utauona. Unauonaje? Huyu amesikia, na isikia sauti ya mvua inakuja, Ahabu teremka sasa, mvua inakuja. Amesikia wapi? Manabii bahari wamededi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize wewe, wewe unasikia nini? Yaani wewe unasikia nini? Unasikia nini? Yaani unasikia nini? Ukiangalia ulimwengu ulivyo, wewe unasikia nini? Ukiangalia watoto wako, unakisikia nini ndani yako? Yaani ndani yako unasikia nini? Unasikia uzima kwao? Au unasikia laana kwao? Au unasikia nini? Bwana asifiwe sana. Yaani maisha yako ukiangalia hivi, nini ambacho unakisikia ndani yako? Je, unasikia kufa? Unasikia umasikini? Unasikia kufutwa kazi? Unasikia biashara inakufa? Yaani unasikia nini? Hapa anasema hivi, nimesikia sauti ya mvua. Amesikia wapi? Kwenye mtu anakufa. Na wewe je, unasikia vitu gani? Kile ambacho unakisikia ndio hicho leo hii tunakiombea. Hapa mtaani watu tuwasikiliza wanakusemaje? Mtaani kwako unapokaa wanakusemaje? Ndugu zako wanakusemaje? Unasikia nini? Hata usipuuze kile ambacho unakisikia. Maana hayo maneno Mungu amefanya ukayasikia, sio kwa bahati mbaya, ni ili uchukue hatua. Kuna mtu kabisa anatamani ufe kesho, udedi kesho. Kwa hiyo anazungumza tu huyu hivi hivi. Sasa wewe ukisikia usipuuze, maana haya hawaniwezi. Ni kweli hawakuwezi, lakini chukua hatua. Chukua, take action. Unasikia nini kuhusu habari ya mume wako? Okay, sisi hapo tulisikia hapa katika ulimwengu wa roho. Mimi nikasikia kwamba mdogo wangu huyu ambaye ananifuata Mary anakufa. Yaani ujauzito unamuondoa. Mama naye akasikia kwamba katika roho, yaani ameota, anasikia kwamba mwanae anafanyaje na anaondoka. Mke wangu naye analala usiku, naye anaota kwamba umefika muda wa kujifungua, anapushi, nguvu zinamwishia, anafia hapo hapo. Tumesikia rohoni dada anaondoka. Je, baada ya kusikia umechukua hatua gani? Tukachukua hatua haraka sana. Mtu aokolewe, hafi mtu. Hafi mtu mpaka miaka ya ahadi ifike. Hafi mama wala hafi mtoto. Hatua zikachukuliwa. Na shemeji yangu mimi, shemeji yangu wa mwisho kwa mke wangu, na hivyo hivyo, mara ya kwanza tukasikia uzao kizazi kimefungwa na amewekewa kifo. Pakatokea tu uzembe, ilikuwa watu wawili, lakini yule mama akapata ujauzito, mtoto akafia tumboni. Basi amefia tumboni sasa, hatoki, mtoto hatoki. Tukaanza kuomba hapa kwamba tumesikia hapa anakufa mama na mtoto, mtoto ameshakufa bado mama. Tukaomba hapa, akaifungua ikaisha. Imetokea mara ya pili, wa pili, mara ya pili tena hivyo hivyo, tukasikia sasa mambo ni yale yale, historia inajirudia. Najua yule mama ameingia ICU na mtoto mara hizi mara mbili ICU, mtoto anaondoka. Lakini kwa sababu tumesikia Kwamba Ibilisi ana mpango wa kuondoa huyo mtoto. Watu tukang'ang'ana hapa. Tunaomba hapa mpaka saa 4. Ni kuomba tu. Kwa nini? Tumesikia kuna habari ya kifo. Wewe unasikiaga nini? Alafu unachukua hatua gani? Bwana asifiwe sana. Nataka leo hii kabla maombi hapa tujaanza, uanze kujihoji. Wewe unasikiaga nini? Kabisa kuna mwingine ulishaambiwaga na babu yako au baba yako au ndugu zako kwamba wewe takisha na kuondoka kazini. Umesikia mtu amesema, usimchukulie poa. Mshughulikie. Hebu malizia kusoma hapo, tuone tena Wafalme wa Kwanza 18 anzia 42 mpaka 45. Tuharakishe.
Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza 18 anzia mstari wa 42 twende mpaka 45. Mchungaji, harakisha.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa,
Ahabu akainuka sasa ili ale na kunywa, maana ameambiwa teremka.
naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli,
Sikiliza, Eliya baada ya kusikia sauti ya mvua ameenda wapi? Kilele mlimani Karmeli. Soma.
akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Akasujudu. Amesikia mvua inakuja, lakini hakuacha, maana angeacha isije kuja. Akaenda mlimani Karmeli akasujudu, yani ameenda kuomba. Ni kweli nimepata unabii kwamba mvua inashuka, lakini hakunyamaza, kaenda mlimani anasujudu. Malizia.
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari.
Ndio. Ndio.
Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikinyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini
Bwana asifiwe sana.
akaenda zake Yezreeli.
Bwana asifiwe sana. Mbona huye pamoja na hayo akaenda kuomba mara ngapi? Mara ngapi?
Saba.
Hamjasikiliza, hamjamsikiliza. Mara ngapi amesema?
Saba.
Mara saba. Amesujudu mara saba. Ukiambiwa mtu amesujudu mara saba, maana yake ameomba mara saba. Kaomba mara ya kwanza, anaambia mtu wake kaangalie kwenye wingu, je, kuna ishara? Je, wakati wa mvua umefika? Kaangalia, je, kuna wingu la mvua lipo? Kaangalia, kaona hakuna. Anamwambia mtumishi, hakuna. Mara ya pili kaangalie, hakuna. Ya tatu, mara ya saba ndio akaona kuna wingu size ya mkono. Basi Eliya akateremka akaondoka zake, na baada mvua ikateremka. Unawezaje kubadili wakati uliouona? Ni kwa maombi, tena yasiyopungua vipindi saba. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Ndio maana mwezi huu wa 6 na wa 7 huu, katika miezi ambayo unatakiwa ukaze maombi to the extent, ni miezi hii. Sababu ni miezi ya ukamilifu. Miezi ya 7 hii ni ya ukamilifu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwamba mwaka huu nitawabariki. Na kabisa ukaambiwa unabarikiwa mwaka huu, lakini wewe uchukue hatua. Huingii kwenye maombi, sababu kuna kuona maono alafu kuna kuyatimiza maono. Ni issue mbili tofauti. Nisikie. Kuna kuona maono kwamba umebarikiwa, kwamba Mungu atakubariki, atakupa fedha, atakupa afya, atakupa ndoa. Sawa, umeona. Kuja kwenye mwili lazima usujudu mara ngapi? 7. Yaani vipindi ambavyo havipungui 7. Wale wanafunzi wa Yesu wale walikaa, Yesu akamwambia hivi, msitoke hapa mpaka mpokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Walikaa vipindi ngapi? Walikaa siku 49. 7 mara 7. Yaani siku 7 mara 7.
Siku ya 49 kuamkia siku ya 50, siku ile ya Pentekoste, ndio Roho wa Mungu akashuka sasa, wakapata vipawa vya kuhubiri. Walikaa mahali kwenye maombi. Yesu akamwambia hivi, nitawaleteeni Roho Mtakatifu. Sawa? Lakini hakuja hivi hivi, walikaa Yerusalemu kwenye nyumba ya maombi, wanaomba Roho ashuke. Sasa wewe onyeshwa alafu usiombe. Wewe onyeshwa alafu usiombe. Kuna watu ni mafundi wa kutengua unabii. Narudia. Kuna watu wanajua kuutengua unabii, hata ni wa Mungu wanatenguaga. Nisikilize. Yona akaambiwa aende Ninawi, aende akapige ile nchi. Ninawi akapiga ile nchi. Anaambia, Ninawi unaangamia, unaangamia, unaangamia. Mfalme akasikia, hapa tunaangamia kweli hapa. Mfalme akaambia watu wake, kila mmoja avae gunia, chukua majivu, jipake, tuombe toba haraka. Mfalme aliposikia, akasikia hiyo habari kwamba kuna habari hapa ya nchi yangu kuangamia. Umeona? Angalia, anatengua unabii. Ni Mungu amesema kabisa kwamba naipiga Ninawi kabisa, yaani ni Mungu amesema tena kabisa, amesema kwa nguvu kubwa, maana Yona alikuwa hataki kwenda, akamforce mpaka Yona mpaka anamezwa na samaki. Fikiria, lakini mtu mdogo tu anatengua unabii. Anautenguaje? Anajua hivi, Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye neema. Wakavaa gunia wakatubu, ule unabii ukatenguka. Mungu anaambia Yona, Yona sikiliza, watu wangu hao. Yaani Mungu akamgeuka Yona. Haleluya. Mungu akamgeuka Yona akamwambia Yona, sikiliza, hawa ni watu wangu, nimekutuma ili uokoe. Wametubu, siwezi kuangamiza taifa takatifu, wametubu. Unabii ukatenguka. Yona akang'ang'ania, akafa yeye. Badala nchi ife, kafa yeye. Naelewa vizuri eh? Watu wanajua kufanyaje? Kutengua unabii. Unabii kabisa Bwana amekwambia na kuinua, alafu adui yako akasikia. Kuna namna anataka kufanya, akatengua. Unanielewa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanakwenda kwenye mahuduma huku mengi, wanatabiriwa fanikiwa, fanikiwa, lakini hawajawahi kushika hata 100. Hata amani hajashika. Kwa nini? Wachawi wanajua kutengua. Tena wachawi hawa wanatengua hata kimungu kwa mashtaka. Wanakwenda kushtaki Mungu, huyo ambaye unambariki ni mlevi, ukimpa pesa atalala baa, usimpe, mtenguliwa huo, mtenguka. Mungu unajua huyu kijana ana roho ya uasherati, ukimpa tu hapa milioni 10 atafagia wanawake wote wa mtaa, usimpe. Unabii fanyaje? Mtenguka. Unanielewa vizuri? Yaani bwana alikwenda Ibilisi anamwambia Mungu kuhusu habari ya Ayubu kwamba huyu anajua kwa sababu umewekea ulinzi, hebu toa uone alafu nikuonyeshe. Mungu kule akaondoa ule ulinzi. Ayubu alitetea kichapo, alipigwa, kafiwa na wake zake, watoto, mali zikaenda. Ibilisi ametengua unabii wa Ayubu. Bwana asifiwe sana. Yaani nataka mnielewe kwamba kile ambacho Mungu amekwambia kisimamie kwenye maombi. Kisimamie kwenye maombi. Bwana amekwambia hutavuka mwaka wa 50 au wa 60 sijakuinua. Amekwambia simama na huo nabii kwenye prayer, lazima iwe. Mimi nabii zangu hazifeli hata mara moja, huwa hazifeligi. Yaani nikisema hiki hakifeli. Kwa nini? Najua kusimama na prophecy. Najua kutembea nayo. Kuna kitu Mungu ameniambia juzi hapa. Nasimama nacho kidete, natembea nacho hivi na kimeanza kuwa. Kwa nini? Unabii nimeupata mwaka jana unaonihusu mimi, lakini natembea nao. Sasa hivi unaanza kuwa, unakuwa, unatokea. Sio mchezo. Wengine kabisa huo unabii tulikuwa wote hawajapata, yani hawajasogea hata sehemu. Kwa sababu gani? Kusimama na prophecy. Bwana asifiwe sana. Swali la pili nakuuliza, unaona nini? Nini unakiona? Yaani ukifungua macho yako ukaangalia, unaona nini? Nini ambacho unakiona?
Nini unaona na unachukua hatua gani? What do you see? Nini ambacho unakiona? Kila mtu unasikia, chukua hatua. Ipi? Kama ya Elia, kaenda Karmeli, akaenda kusujudu mara 7. Unabii ukaja kabisa. Akaambiwa Musa, nchi ya Kanaani ni ya kwenu, nimewapa. Akapokea Joshua, nchi ni ya kwenu, lakini angalia, anaivunja Yeriko kwa kuizunguka mara 7. Sio rahisi. Mara 7 anazunguka, anaingia pale, anaua watu wote. Mji ule wa Yeriko ile. Israeli hii kabisa wakaambiwa hii nchi ni ya kwao. Israeli mpaka leo hii wanapigana kuchukua nchi yao mpaka leo hii. Juzi hapa ndo tayari wamechukua Gaza, wamechukua na nini ile mji unaitwa Arafa, sio Arafa. Wamechukua tayari, yaani nchi yao imekamilika. Tangu miaka ya Abraham, ya miaka ya Yakobo mpaka leo hii wanapigania ardhi. Leo hii wanakamilisha. Wanachukua ile Gaza, wanachukua na hiyo Arafa. Na bado na maneno mengine wanachukua. Strategy za miaka. Watu wanaomba tu. Huyu nani huyu? Rais wao anawaambia hivi, wanangu msiogope. Hii nchi ni ya kwenu. Tunawapiga kipigo kitakatifu. Na wanawapiga kweli, acha. Wanawapiga vibaya mno. Anakuja mtu wa Irani eti mimi ni msaidizi, niwasaidie hawa Palestina. Rais kafa, watu na akili. Ni hivi, Mungu akiweka ahadi ya kukubariki hata kama una dhambi, ile ahadi iko pale pale, ila tu huwa inachelewaga. Ukijua kusimama kwenye ile ahadi ya Mungu inakuwaga. Israeli ni kweli wana makosa yao, wana ujinga wao, mpaka mambo haya paredi ile ya ushoga wakafanya pale, lakini ona still Mungu anafanyaje? Anawasaidia. Maana ni ahadi ya Abrahamu, nchi ya kwao. Mungu amekuahidi nini wewe? Umeahidiwa nini? Mungu alikuambia nini? Haleluya. Kuna wengine hapa hata mjui Mungu aliwaambia nini kabisa. Kuna wengine kabisa wakati mko wadogo mkasema mimi nikiwa mkubwa nitakuwa hivi. Alafu sasa ukaomba, alafu na mama yako au baba yako akupa na sadaka, katolea, njoo leo kuangalia leo hii ulivyo. Sio kile ambacho ulisema ulikuwa mdogo. Kwa nini mama yako au wazazi wako hawakujua kusimama na unabii wa mtoto? Kuna wakati pia wewe kama mzazi usimame na prophecy ya mtoto. Tembea nayo, tembea nayo. That's why mimi huwa napenda sana wale wazee ambao au wazazi ambao wanawajali sana watoto wao. Kwa sababu ukijali mtoto, prophecy yake inatimia na haichelewi. Mtoto wako ukimpuuza, prophecy yake inateremka. Kuna mtu anaitwa Ana na Joakimu, baba yake na mama yake Maria. Maria mama nani wa Yesu. Umekuja unabii kwenye familia ya Joakimu, atazaliwa binti naye atazaa mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mama anajua anaitwa Ana. Cha kwanza Ana alikuwa hazai, akahamia kanisani. Kanisani yeye amehamia kule. Anapata mtoto huyu Maria anamchukua kanisani. Imesema hivi, wewe utamzaa Masihi, hamia huko, kaa kanisani huko. Mariamu hakuwa na kona ya kwanza, hakuwa na kona ya pili. Alikuwa wapi? Mama yake Ana alimsemi kaa kanisani hapa. Anasimama na unabii wa mtoto wake. Kuna wazazi hapa mnapuuza sana mambo ya watoto wenu, mnapuuza. Yaani usipuuze kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mama yake Musa, mkuja unabii kwamba watoto watu wa kiume Misri wauawe. Mama anamchukua mwanae, anamtia kwenye kitenga, lakini yuko around tu, anaangalia ameenda wapi, anafuatilia. Ameingia kwa mfalme, basi salama, yuko salama, anafuatilia, haachi. Kuna wengine hapa mtoto akienda shule umaliza kazi, mwanangu tayari ameenda shule, imetosha. Bado simamia prophecy itimie. Okay. Ukiacha wazazi, kuna mpaka watumishi wa Mungu ambao hawasimami na prophecy za watu wao.
Ndio pale kanisa linajaa masikini wengi, shida nyingi, kwa watumishi hawasimami na unabii Mungu aliosema kwa watu wao. Ndio maana mimi hapa kanisani mimi ni mkali kabisa. Haleluya. Tena mimi bana panga zangu au fimbo zangu sio za mwilini, ni za rohoni. Pa makofi ya rohoni, pa utanyoka tu. Kwa sababu Mungu ameniambia ana mpango wa kuinua wewe. Ukiinuka ni utukufu kwa nani? Kwa Bwana kupitia madhabahu hii. Kwa lazima uinuke. Kwa hiyo ukizingua zingua mimi nitakunyoosha tu kwa namna. Kwa sababu Mungu ameniambia hivi, huyu namuinua, huyu namuinua. Ibilisi anakuja anakutoa, anakuletea marafiki hao ili akung'oe, ili uangamie. Na mimi huwa na kawaida, huwa sikubali. Mimi huwa sikubaliki. Sikubaliki mtu akanisaidia apotee, sikubaliki. Na hata inabidi anapotea, huyo aliyompoteza cha moto atakiona, atakiona, atakiona. Kuna ndugu mmoja, usiseme jina, alikuwa anapambana sana sana mimi na wife wangu kuachana kabisa kabisa, na Bwana ananiambia huyu hapa sijamwacha, sijamwacha. Yaani namkuta kabisa, namsalimia tu vizuri, habari yako nzuri, umeshindaje, unakwendaje? Sijamwacha, nimempoteza potezo lilo kuu. Simsemi hapa maana mnamfahamu. Nimempiga potezo lilo kuu, kapotea. Yaani kapotea ile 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 ile. Sasa hivi amekuwa ni chakula ya ulimwengu huko. Maana mtu ambaye anataka uachane na mke wako au mume wako, maana yake anaumbia uasherati. Kwa sababu mkishaachana mke wako atatembea huku huko huko, si ndio? Na wewe pia huko huko, ndio hivyo. Aha, sasa utakuwa wewe. Utakuwa wewe, sio mimi. Wewe potea. Sasa hivi ni chakula ya dunia huko, chakula ya dunia, vijana, watoto, wazee, lelelele, wote twende kazi, dunia nzima twende, mashetani, mapepo, twende, wote wanachukua na kwake hao. Kwa nini? Maisha yamempiga, lazima aishi hivyo. Mimi sina mchezo. Mimi nafikiri mimi nikitoka nje ya kanisa ni mtu mdogo sana. Yaani hunisanii, alafu gusa mambo yangu uone, sikuachi. Na wewe usiache. Nisikilize, nisikilize. Na wewe usiache. Nisikilize. Na nyinyi msiache. Mtu anayegusa watoto wako usimwache salama. Mtu anayegusa mume wako usimwache. Mtu anayegusa mke wako usimwache. Hivi mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Tandika, tandika kafia huko. Akuache uende vizuri. Allah. Haleluya. Juzi hapa wanataka wamuondoe mdogo wangu hapa. Piga hao. Tengua viuno. Piga, tengua mikono. Tengua, tengua. Mtu amebaki yuko haeleweki kiuno kiko wapi? Haeleweki mkono uko wapi? Yupo kama hayupo. Tengua, tengua kila kitu. Bomoa, bomoa. Hakuna mzaa. Hakuna mzaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kule da wanafahamu, kule Kimara wanafahamu. Kuna ndugu mmoja alikuwa analeta ujinga pale kituoni. Pale kituoni pale analeta ujinga ujinga. Poteza. Nikaambia wewe sikiliza. Nakupa miezi mingapi? Miezi 6 tu unapotea. 6 miezi 6 unapotea wewe. Hivyo tu. Wewe endelea. Akaniletea ujinga, ananiletea madharau, madharau, upumbavu, upumbavu. Kaambia wewe sikiliza. Mimi ni mwanadamu lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa tutaona. Tutaona. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ameniamini na ameniweka mbele ya hawa watu. Sasa utaona mimi na wewe. Kati ya Mungu na wewe nani zaidi? Miezi 6 tu. 6 tu. Leo hii ukimuona, huwezi amini kama ni yeye. Acha mchezo na wewe. Mtu asichezee maisha yako. Mtu asichezee nini? Maisha yako. Mtu asichezee mambo yako. Mtu asichezee hata ni elimu. Kuna mwalimu mmoja hivi.
Mwalimu mmoja hivi akawa analeta ujinga ujinga. Sisi kabisa hapa mama yetu ni mwalimu kabisa, tunategemea yeye ndo aende kule apambane, familia ni kubwa. Mzee naye tayari ameshastaafu, habari imeisha, tuko nyumbani. Yaani mama anaangalia kama jicho hivi, kama ndio yeye hivi. Anakuja mtu eti anataka amharibie kazi. We alikuwa pale juu, aliteremka chini vibaya mno. Mpaka leo hii yuko huko anapigikia huko. Kafanya kazi vizuri kabisa, tukasoma vizuri, tumemaliza, wengine ndio tuko hapa watumishi wa Mungu, lakini tusingechukua hatua. Leo hii mkuta sisi, mimi hapa ndio niko mtaani huko, muhuni fulani, muhuni mmoja huko, nimevaa suruali iko chini. Ningekuwa hivyo. Lakini tunaona hapa tukifanya mchezo, huyu mama huyu anakufa. Anaondoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuingie kwenye maombi. Naomba usimame sasa tuombe. Kila mmoja usimame tuombe sasa. Sema tuombe. Tunaomba kile ambacho umekisikia kwako. Kama kuna taarifa mbaya ambayo umesikia, nataka uombe kwa moyo. Omba kabisa ukimaanisha. Umesikia taarifa yote mbaya kwako, au unaundiwa kamati ya kuharibu maisha yako, ya kuharibu kazi, kuharibu uchumi, mahusiano. Tunaanza na kile ambacho umesikia. Funga macho yako vizuri. Funga macho yako vizuri. Funga macho yako tu vizuri, usimwangalie mtu. Na saa unaomba usimsikie mtu wa jirani. Jali ile jali la kwako. Sema ee Yesu. Sema kwa sauti, ee Yesu, nakuja mbele zako. Nakuja mbele zako. Ninaomba utembee nami katika maisha yangu, nikuone wewe. Ee Yesu, ee Yesu, nimesikia habari mbaya za maisha yangu. Ee Yesu, nimesikia habari ya mauti kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Hiyo habari ni habari ya kifo. Ee Yesu, nimeyasikia mateso, nimeusikia umasikini kwenye maisha yangu. Ee Yesu, niko mbele zako, nipe nguvu na uweza na malaika wa kuondoa hizi habari mbaya ndani ya moyo wangu, katika maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba kila mmoja hapo ulipo, omba, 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 fukuza habari mbaya, fukuza, fukuza. Kila mmoja anza kuomba kile ambacho umesikia. Umesikia habari mbaya kwenye maisha yako, umesikia katika ndoto, umesikia moyoni mwako, umesikia mtaani, umesikia kwenye familia yako, umesikia katika kanisa, umesikia habari. Futa hiyo habari kwa damu ya Yesu. Futa, futa, futa. Maana Eliya alisikia akaenda Karmeli akafuta. Na wewe futa sasa. Maanisha futa, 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 futa. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Futa kila mmoja. Omba, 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 omba kila mmoja. Kule Iringa omba, kule Buza omba, kule Kimara omba, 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 omba kila mmoja. Kule Mwanza omba, omba, omba. Kule Moshi omba, kule Himo omba kila mmoja. Omba, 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 omba. Kule Shinyanga omba, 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 omba. Kule Tegeta kila mmoja omba. Futa, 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 futa hizo habari ambazo umesikia katika ulimwengu wa roho na mwili. Futa, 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 futa habari za watu wabaya kwako. Futa, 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 futa. Na futa, na futa, na futa, na futa. Futa, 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 futa. Omba, omba, Arusha omba, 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 omba. Kila mmoja omba ukifuta. Inafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta, nafuta, nafuta habari ya umasikini. Wakasema ya kwamba nitakuwa masikini, wakasema ya kwamba sitapiga hatua, wakaweka habari ya kwamba sitakuwa kiroho. Futa, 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 futa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakasema ya kwamba hebu tumuone kama ataenda, hebu tumuone kama ataoa, hebu tumuone kama ataolewa, hebu tumuone kama atashika fedha. Wakasema habari mbaya kwako, nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta, futa, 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 futa.
Futa, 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 futa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, nafuta mtaani, nafuta katika nchi kwa damu ya Yesu. Wakasema kwamba hii nchi ni waonevu, ni watu wa kuonewa. Oh, nafuta hiyo habari leo, ninaifuta kwa jina la Yesu. Futika, futika, futika katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Yesu, e Yesu, ukanionyesha habari za maadui zangu. E Yesu, ukanionyesha katika mwili habari ya kifo, habari ya mauti, habari ya ufukara, habari ya shida, habari ya mateso. Sema siku ya leo, kwa mamlaka zako za jina lako Yesu, yale niliyoyaona ninayafuta kwa jina la Yesu. Maono mabaya niliyoyaona kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, maono mabaya siku ya leo ninayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Futa hayo maono, futa, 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 futa. Omba kila mmoja, usikae kimya, omba, omba, omba. Kila mmoja uombe, omba, omba, futa, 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 futa. Kila mmoja omba, usikae kimya, achana kuangalia mtu jirani yako. Omba, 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 futa, futa yale ambayo umeyaona, ukaona dalili za kurudi nyuma, dalili za kuanguka, dalili za umasikini, dalili za magonjwa, dalili ya kansa, dalili, futa, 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 futa dalili ya magonjwa kwenye mwili wako, futa hayo maono, futa, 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 futa. Kila mmoja uombe, omba, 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 futa, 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 futa. Ukaona dalili mbaya kwa watoto wako, futa, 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 futa katika jina la Yesu. Ninafuta, nafuta, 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 nafuta maono mabaya, nafuta, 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 nafuta katika jina la Yesu. Omba kila mmoja, usikae kimya. Omba, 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 omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Futa katika nchi, futa katika mtaa, futa kwenye familia yako, futa katika jina la Yesu. Ninafuta, nafuta, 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 nafuta katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Nafuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Sema, ee Yesu, ninaomba unipe. Sema kwa sauti, naomba unipe kusikia habari zako, kusikia kufunguliwa. Ee Yesu, naomba unionyeshe njia za kufanikiwa, njia za baraka, nikazione sasa kwa jina la Yesu. Fungua, omba, kila mmoja omba sasa, omba kuona, omba kuona, omba kuona, omba, omba, kila mmoja omba sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ukaanze kuona, ukaanze kuona, ukaanze kuona, ukaanze kusikia habari njema, ukaanze kusikia habari njema katika jina la Yesu. Ukasikie, funguka, ukasikie sasa, ukasikie, mtaa ufunguke, nchi ifunguke kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, unabii wangu ukatimie kwa mamlaka za jina la Yesu. Unabii wangu wa baraka siku ya leo unakwenda kutimia kwa mamlaka za jina la Yesu. Unabii wa kushika fedha, unabii wa kushika mamlaka, unabii wa afya. Kaa kimya niombe. Kaa kimya niombe sasa. Kila mmoja kaa kimya, funga macho yako, mikono yako miwili nyosha juu, nyosha juu vizuri niombe. Kila mmoja nyosha mkono juu kwenye mtandao kule, kwenye audio, kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Baba, ninaomba sasa kwa ajili ya unabii ulioachilia ndani ya kanisa hili la huyu baba, huyu mama kufanikiwa. Baba, ukasema ya kwamba watu wako unakwenda kuwainua. Ule unabii uliosema juu ya watu hawa kule Shinyanga, kule Dar es Salaam, kule Njombe, kule Buza, kule Iringa, mikoani mote.
Baba, ukasema ya kwamba wewe unaachilia kuwainua kule Kilimanjaro katika jina la Yesu Kristo. Huo unabii sasa inaachilia malaika wa vita, malaika Mikaeli akalifungue anga lako, akafungue mazingira sasa, na huo unabii ukatimie, ukatimie huo unabii katika jina la Yesu Kristo. Inaachilia sasa roho ya kutimiza unabii wako wa kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Shetani hauna mamlaka wala fungu wa kuzuia unabii wa huyu baba katika jina la Yesu Kristo. Ndio natengua kila unabii wa kuzimu, unabii wa shetani uliosema juu yako, unabii wa maono uliokuja juu yako kwamba utaanguka, kwamba hutapiga hatua, kwamba hutakuwa na maendeleo, kwamba hautaingia katika ndoa na familia. Katika jina la Yesu, unabii wa kuzimu na utengua kwa jina la Yesu. Tenguka, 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 tenguka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.